Hii leo Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imepitisha jina la Tulia Ackson kuwa mgombea wa kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kifupi tumfahamu Daktari Tulia Ackson ni nani, lakini baada ya yeye kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kwenye mchakato huu kuteuliwa kuwa spika wa bunge, ni nini hasa kitafuata? Daktari Tulia Ackson alizaliwa Novemba 23 mwaka 1976 katika kata ya Bulyaga Tukuyu wilayani Rungwe huko mkoani Mbeya. Daktari Tulia alisoma elimu yake ya msingi na sekondari mkoani Mbeya na baadaye mwaka 1998 hadi 2003 alisoma sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2005 hadi 2007 Daktari Tulia alifanikiwa kusoma shahada ya uzamivu huko Cape Town, Afrika ya Kusini, na baadaye alirudi Dar es Salaam na kuwa mkufunzi wa sheria chuo kikuu hadi mwaka 2014 alipoteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba. Mwaka 2015 alikuwa kati ya wabunge 10 walioteuliwa na rais kuingia bungeni, na baadaye mwanasheria huyu alichaguliwa kuwa naibu spika wa Bunge la Tanzania mwaka 2015 hadi hii leo. Baada ya Januari 6, 2022 aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kujiuzulu, Chama cha Mapinduzi CCM kilitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa kumtafuta spika mpya, mchakato ulioanza Januari 11 hadi Januari 15 mwaka huu. Taarifa zilizoripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari zilieleza kwamba watu 71 walijitokeza kuchukua fomu hizi na kuwania kiti cha uspika, ikiwa pamoja na Daktari Tulia Ackson, ambapo hii leo baada ya kamati kuu ya halmashauri kuu kufanya kikao jijini Dodoma, wamemteua Daktari Tulia Ackson kama mgombea wao kwenye nafasi hiyo. Wengi wanajiuliza nini hasa kitafuata baada ya Daktari Tulia Ackson kuteuliwa kuwania kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Tulia Ackson atatakiwa kujiuzulu nafasi ya unaibu spika ambayo mpaka hii leo bado anaishikilia, jambo ambalo litafungua lango la kuanza kwa mchakato wa kumtafuta naibu spika mwingine wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni makala fupi ikieleza namna ambavyo Daktari Tulia Ackson amekuwa mtumishi na namna ambavyo mchakato mpya utaanza hivi karibuni kumtafuta naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Kisa Daniel.